Dar es Salaam yapendeza. Ni furaha kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam baada ya serikali kuzindua mabasi mapya ya kisasa. Mabasi hayo yananuia kurahisisha usafiri hapa. Mbali na mabasi ya kawaida, mabasi haya yanasifika kwa kuwa na nafasi ya kutosha pamoja na kubebwa bila malipo kwa muda wa siku 4 zijazo. Serikali ya Dar es Salaam inamiliki mabasi haya kwa asilimia 49, huku asilimia iliyosalia ikimilikiwa na kampuni ya kibinafsi.
Ilikuwa magari ni ya kuhesabu, zile barabara zenyewe zilikuwa za tabu. Sasa leo tunakwenda laini, ingawa tuna foleni na huu mji kila mtu anakimbilia hapa.
Mabasi haya ya kisasa yana uwezo wa kuwabeba abiria 145 na abiria 160 kwa safari moja, huku mengine yakibeba kati ya abiria 50 na 60 kwa dakika 40 pekee kutoka mwanzo wa kituo hadi mwisho, kinyume na hapo awali ambapo abiria walikuwa wakisafiri katika saa 2 au 3.
Sababu hata kama kuna kazi alikuwa anaenda kuifanya, anafanya kazi kwa wakati, tofautisha na kipindi cha mwanzo ambacho unapanda daladala ya kawaida, kwa sababu unaweza ukachelewa foleni, ukajikuta hadi umeshuka kwenye gari unakwenda kuchukua bodaboda.
Taswira hii ni tofauti na humu nchini ambapo sekta ya matatu hutawaliwa na watu binafsi na kusababisha kutokuwepo kwa mipango kabambe ya kuimarisha usafiri haswa jijini Nairobi. Aidha, ramani ya mpango wa kuboresha usafiri jijini unazidi kuoza katika afisi za kaunti. Hassan Farah, Citizen Nipashe.